Nyanya imepanda kuliko hata bangi. Nyanya imepanda hata kuliko bangi.
Bangi hairuhusiwi kutumiwa rasmi, lakini tumesikia maoni yako, samahani sana kwa hilo.
Wawa, na hii economy kuna gari iko full tank. How? How? Hii gari iko aje full tank walai? Hii gari iko full tank.
Panga kutumaliza baba.
Iko hivyo. Na kama mafuta itapunguka bei, next Monday tuna declare total shutdown. Monday to Sunday. Monday to Sunday. Sasa kutoa hizo, sasa kutoa hizo. Uko tao. Msaidie kutoa hizi vitu bro, msiogope. Washa, kuja kuja bro. Maisha ya Kenya. Maisha ya Kenya ni empty kama hizi vibuyu. Maisha ya Kenya ni empty kama hizi vibuyu. Msipopungua, punguza mafuta. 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 Si ufunge.
Gari yako iko.
Wakenya, tunajenga nchi ya watu wajanja, sio watu bogolala. Now, the CS John Mbadi ametuambia just on NTV, go fuck yourself. Ametuambia ati tuache kuwa emotional kwa sababu tunaenda maandamano. Amesema this maandamano is uncalled for. So amesema we are just emotional. Hii ni kuonyesha this government is very rude. They don't care. Wamefika mahali yenye wamekuwa na kiburi level yenye watatuambia tuache kuwa emotional. So tuonyeshe we are not emotional. Maandamano iendelee leo, kesho, kama vile Sri Lanka walifanya na vile sahii Comoros wanafanya. Comoros wako 7 day of protest, yetu ni day one. As you are tuko emotional, you know what you are doing.
Naitwa Brian Kimani. Nimekuja miguu kutoka Kayole mpaka hapa mjini. Life ya leo mimi naweza sema serikali isikize kilio ya watu, itushukishie mafuta. Mimi ndasema kilio, watusikizie kilio yetu, washukishe mafuta. Because sasa hii government tukiendelea hivi ni mambo nyingi inapotea. We imagine mtu mwenye anatoka Kayole miguu ama Githurai miguu akuje hapa na ndio anafanyianga kazi. Na alafu kufika tu hiyo town haufanyi kazi yako. Unapata mambo inakataa. Lakini si tunaomba Ruto, angalia ground venye iko, sikiza kilio ya Wakenya, na kama utaisikiza sisi tutakwambia tu utazega na tunakupatia one term. Kama sio hivyo, kama hiyo one term utakata kutoka nayo, tunachukua madimanga. Sisi hatutakunao, sisi hatuko diglo kama Wakenya, hatuko diglo. Wacha tukwambie tu ukweli, kama Wakenya hatuko diglo. We shikanisha Wakenya, usikie venye Wakenya wanalia. Sasa hatuna ngata, hiyo ngata, sikize hiyo ngata venye imepanda, ishukishe. Ama ni aje mraia? Huyo msee hatusikize ama ni aje?
Of course, behind me is the Githurai roundabout, but I mean, we've heard some gunshots around here, and I just want you to understand that hapa ni kubaya, hapa ni kunoma.
Tunapatia serikali 12 hours kama watu wa Arsenal wasolve hii maneno, kwani mafuta ya Kenya pia inatoka Strait of Hormuz? Surely hakuna magari ya kuenda town, hakuna watu hawezi enda kazi. Angalia watu wanasumbuka, people are walking. Can you imagine bado 5 days Arsenal icheze, ndio hii mchezo inaanza. Kuona game ya Man U ikichezwa, Chelsea walicheza, hakukuwa na hii mambo. Wakati wa Arsenal ndio kuna shida. Hii serikali inafaa ichunguzwe bwana. Ni majamaa inakuwaje Arsenal wewe? Arsenal, hey, hey. Vijana wa Arsenal wanatembea bana, hakuna magari.
Umetoka mpaka wapi? Umetoka wapi? Baba mguu. Ai, vijana wa Arsenal wanatoka baba dogo mguu. Hakuna magari bana. What is this surely? What is this? 5 days sio kikombe. Serikali ndio inaamua ipandishe mafuta. Tumekasirika sana kama mafans wa Arsenal. Hii ni sabotage. This is a sabotage. No vehicles, no matatus, no nini, no nothing, no Uber. What? Ona? This is crazy. I've never seen anything like this before. Ama wameweka holiday kwa sababu Arsenal inacheza leo. Unajua pia sisi ni timu kubwa. Kwa sana kuna mamati. Umetembea kutoka wapi? Huruma mpaka hapa. Imagine time Arsenal inacheza ndio kuna hii mchezo. Arsenal inacheza leo. 5 days to go na mbona hii mchezo inaanza hivi? Surely angalia mpaka watu people are mad. Vijana wanashindwa wafanye nini? Watu wametoka Huruma mguu mpaka town. Serikali surely. Watu wa Arsenal wanaumia. Watu wa Arsenal wataumia mpaka siku gani? Umetembea kutoka wapi? Kutoka Dandora. 12 hours, tupate serikali 12 hours. Solve hii kitu kwa sababu game yetu ni usiku. 12 hours peke yake.
Ushukishe bei ya mafuta.
Shukisha bei ya mafuta bwana. Hataki mchezo. Tumekasirika.
Tuwezi tembea kila siku.
This is crazy. Arsenal fans are stranded. Yaani wakati Arsenal anacheza ndio sasa mambo ya mgomo inakuja. So, ama kuna mtu kwa serikali ya hapendi Arsenal ikichukua ligi. Surely bado 5 days ndio hii mchezo inaanza. Monday leo tunyoroshe watu, Saturday tuchukue hii kitu. Alafu sasa ndio hakuna magari. Just see. Arsenal fans are stranded. What's happening in this country? Kuna mtu ako na shida Arsenal ikichukua hii ligi, si ndio? Hataki watu washangilie. Ona, hakuna magari. No cars, ati? Shida ni Arsenal aje bana? Huyo anasema ai. Surely what's going on bana? Angalia. No cars and it's on a Monday.
President alisema most Kenyans are suffering from basic thinking, na mara na mara ingine na ingine amesema yeye sio wazimu, na sisi kama Wakenya tukaona ni vizuri tukampatia experts wa ODM, Opiyo Wandayi na CS Mbadi pale Treasury. Wanafanya kazi mzuri, hata unaona mafuta iko 224 kwa usaidizi wa ma experts wetu mafuta imefika 224, lakini msijali, tuko na affordable housing. Msijali, Talanta inakuja at 148 billion, we'll have a Talanta Stadium, the most expensive stadium in the world. Namna hiyo, msijali, nyinyi hamwezi ona kama mtumia akili sawa sawa. Na sasa nataka niwaambie CS Mbadi, hiyo energy unatumia kila weekend karibu hata upasuke veins za kichwa bana. Tumia tu energy kidogo, punguza tu pale pale kwa kushout, punguze kidogo. Hatupendi hiyo kushoutiwa sisi kama Gen Z. Hiyo utaambia millennials, sawa sawa. Sisi hatupendi kushoutiwa. Hiyo toa tu hiyo energy kidogo, tupangie maneno yetu, sawa sawa.
Kenyans, how do we pay these crushing taxes yet remain quiet? Are we ignorant or they have perfected the art of silencing us? They punish us with punitive taxes, then throw crumbs as handouts while we are paid to sing and dance for them. The poor defending the rich who keep them poor. As Paulo Coelho once said, the worst part of a society manipulated by politics is to see the poor defending the rich for their poverty. The people we elected to represent us do nothing for Kenyans. They serve their own selfish interests. We celebrate the thieves who steal and stash billions while we lynch petty thieves created by the broken system designed by these so-called elites. Insecurity is high, job losses are everywhere, yet politicians live in obscene luxury while we, their actual employers, suffer like paupers. Basic needs, food, fuel, rent, medicine have become luxuries. One accident, one illness, and most families plunge into abject poverty. They spend millions on themselves but allocate 188 shillings to schools. This whole rotten system needs a complete overhaul, a revolution. Question them, demand better, stop dancing for your exploitation. Kenya, it's time to wake up.
Urgent matter. And this protest that we are seeing, that starts very small, and the relevant offices that should be addressing it are taking it lightly. This might mark the end of Kenya Kwanza regime. This thing, because
And that's what I wanted to ask, because earlier in the morning you had mentioned something like that, that if it is not handled, then we might actually see, It into metamorphosize into something bigger than what it is today.
Definitely.
Initially, we thought that, transport or rather transport operators, that is matatu operators, downing their tools, and now there'll be a transport crisis because people will not have the means of transport to be able to go to work and things like that. Right now, we are seeing young people actually on the streets, burning tires, barricading roads. It has moved away from now vehicles not on the streets to now Kenyans being on the streets and protesting and lighting fires, just to show their dissatisfaction with all that. If not contained at this particular moment, what are we likely to see? Because you see, this it's still a very volatile, we are still dealing with a very volatile nation at the moment, especially when it comes to emotions. And
Mimi kwa majina naitwa Hassan. Sisi kweli tumechokeshwa na hii serikali ya Ruto. Sisi kila siku ukilala asubuhi, Ruto, kama ulikuja business Kenya, sema tu ulikuja business. Na kama ulisema ulikuja kufanya kuwa president, wewe ulikuja kuokoa maisha ya wananchi.
Place yenye tulikuwa tunaenda na shilingi 50 Matili, kutoka Kamukuywa mpaka Matili tunalipishwa 350 kwa pikipiki, na ni pikipiki ya stima. Tutaenda wapi? Jameni, tutaenda wapi? Alafu mtuambie hii ni uongozi mlikuwa mnatupromise.
You feel that the Kenyans are going to remain where they were?
The expectations of Kenyans will be very high. Once we deal with President Ruto and make him break the fourth record of being a one-term president. The expectations shall be in the roof. They will expect some instant reprieve for them. Cost of living, education, SHA. So they will not want explanations. So we have to make sure that the president understands the immediate actions that will make Kenya appreciate the decision they made of sending William Ruto home. Otherwise, we will not even finish one term.
It is the people who hire and fire governments, and we will prove them on Tuesday that it is the people of Kenya who will make the decision to take Kenya forward. The deep state will not stop us. The system will not stop us. The powerful will not stop us. This is going to be the culmination.
Tunangoja election tumtoe.
Siaka.
Siaka, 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 siaka ni kutoka siaka, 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 siaka ni kutoka siaka, kila mtu siaka.
Keep chugging, keep chugging, keep chugging, keep chugging, yeah. Keep chugging, keep chugging, keep chugging, keep chugging.
Run, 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 I better run, run, run. Ah, run, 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 I better run, run, run.
Omanyala jodala husema wololo, yuko barabara nko tarasa asenyonolo. Staki form ya swara biashara utapigwa nyongolo. Au niaje savara una swala 'cause man we on the road.
Go, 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 Omanyala. Tukuteke kama Omanyala. Tunakimbiza kama Omanyala.